Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa. Tutumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu GSM, amenipa amenisupport nondo zaidi ya milioni 35 kwenye nyumba yangu. Mzee wangu GSM, Mungu akusaidie, unaisaidia Yanga na huku kidogo mashabiki wa Yanga sisi tunaokota okota. So thank you very much. Angalia sasa mdogo wake Salah ananipeleka Marekani, kaka yake anajenga nyumba. Yaani maisha ni mazuri sana kaka.
Kwa maana hiyo nyumba haujajenga
Badala. Yaani wewe kichwa chako bana. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumba yangu ni ya gharama more than 3.9 billion. Milioni 35 kwenye bilioni 3.9. Unaona inamaliza nyumba. Support lazima upate. Mimi napendwa na watu. Kwa mfano mimi naenda hivi, sitoi 100 kipande. 100 sitoi, naenda Marekani. Sasa amesafirishwa kama kunguni, kuna yule naye mwehu yule anakuwa muuza mawigi naye, nasafirishwa, yani hii dunia kila mtu ameuka. Mpaka inafikia hata hawa vijana imekuwaje? Hey, unasafirishwa space, space. Sasa nimemuonesha space. Nitamuonesha nyumba yenye space. So nyumba ina kenge wengi kuliko binadamu. Hapana. Nitamuonesha nyumba yenye space. Ndio maana amekaa kimya kabisa na atulie. Na kuanzia sasa hivi utulie, kama wewe unajijua nyumba yako ni kuanzia ghorofa moja kushuka chini. Usiniongeleshe. Tuongee sisi kwenye kuanzia ghorofa mbili tatu kwenda kuelekea juu. Hamna cha nafasi. Diamond ni kama ugali, kila mtu ana mega upande wake huko, mnakaa huku, huyu ana mega huku, ana mega huku, mtakutana kati. Diamond si ni ugali, kila mtu anaweza kumega kitonge chake akaendelea kuenjoy. Diamond yuko pale.
Kuna watu wanasema
Baba Levo
Nani?
pengine alikuwa nao karibu.
Yaani mimi ni mshauri Diamond asikutane na watu na hiyo ni shughuli ya Zuchu labda. Zuchu ndio anatakiwa mume wake amwambie usimtaki huyu, usimtaki. Sasa mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake na mshauri pale ambapo naona kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano nilimshauri amfukuze kazi Mwijaku na alimfukuza Wasafi Bet kwa sababu niliona hakuna impact yoyote. That is.
hivyo hapo hapo kuhusu
Mambo ya pdidy yameshapita.
hebu lolote.
Mambo ya pdidy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kuna Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu, ndio tunaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio hiyo utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama ana collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maluhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya pdidy na kila kitu, yule Lukamba naye mwehu yule kaenda kuvaa hey, hey, pdidy, yani amekazania, ameona ndo kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kama unaonekana kama alikuwa ndio hivi imetokea sasa.
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyo mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyu atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida au na hao ndo nawataja ndo A list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi, hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya renji yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond, si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Maana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu.
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call tu ya Harmonize.
Rudia.
Yeah?
Akumrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema ah, kweli bana, maana niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Ah, nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie mnamuona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako atakupigia. Hili ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua na kula na anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukran, nashukuru sana. Mwijaku hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, Wamarekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye. Wamarekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli ilikuwa nazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha Wamarekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa hovyo sio mtu wa hovyo tena, na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Wamarekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi nasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona mimi na own media. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu anazungumza yeye ni influencer bora, amefanya nini? Mimi na own media na wafanyakazi zaidi ya 9 wanafanya kazi, wanalipwa mishahara kwa sababu ya mimi kuwa influencer tu peke yake. Nina miliki media ambayo ina vifaa na kila kitu vya mamilioni ya fedha, ambayo ni zile nyumba zake 3, vitu ambavyo viko tu humu ndani, kamera za kisasa na kila kitu, vitu ambavyo na own. Sasa yeye anaweza kuzungumza kitu gani? Umeelewa vizuri? Umefanya nini kwenye jamii? Mimi namsaidia Rais Samia. Rais Samia mama yangu, daktari mheshimiwa, mimi namsaidia jukumu la kuwapa ajira vijana. Nimeajiri vijana wanafanya kazi, wanapata mishahara. Na mimi maisha yangu yote sijawahi kuvusha mshahara tarehe 25. Ni tarehe 22 mpaka tarehe 25, japokuwa kuna muda vijana wanasema boss tuvutie mbele kidogo, sababu wanakuwa wanaishiwa hela kabla ya muda. Vijana wanakuwa mpunga unakata. Lakini lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa wako smart, na ukiangalia vijana wa 7 Media ukikutana nao tu unajua kabisa huyu ni kutoka 7 Media, tofauti na kila kitu. Na hilo ni somo tutakuja kuongea na media zingine, how to treat wafanyakazi wako.
Mtu mwenye juhudi anaongo. Mimi unaweza leo ukaa unapokea mshahara 1,500,000, ukifanya vitu vya hovyo mwezi unaofuata utapokea 400,000. Lakini unaweza kuwa unapokea 400,000 leo, ukifanya vyema mwezi unaofuata ukapokea 2 milioni. Kwa spidi yako, juhudi yako na mchango wako kwenye kampuni ndio ambao utakufanya wewe uendelee kupata matunda zaidi ndani ya 7 Media. That
Bongo Trendy TV.